Ili tushawishi watu ni sharti tuaminike, na ili tuaminike ni sharti tustahili, na ili tustahili ni sharti tuwe wa kweli, na ili tuwe wa kweli ni sharti tuwe mahiri. Hello, naitwa Fred Ma, ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Stage Master Academy. Stage Master Academy ni kitivo kinachogeuza watu kuwa mahiri katika mawasiliano. Tunajikita katika aina kuu mbili za mawasiliano: mawasiliano ya kuzungumza, yani mazungumzo mbele ya halaiki, lakini vile vile mawasiliano ya kuandika. Na hivi tuna program zetu za mazungumzo mbele ya halaiki, programu ya Miliki Stage, lakini vile tuna program mbalimbali za kukufanya uwe mahiri katika uandishi kama vile programu ya uandishi wa content inayobamba. Lakini ndani ya dakika 27 zifuatazo nitakuwa nawe katika kukupatia utangulizi wa programu yetu ya mazungumzo mbele ya halaiki. Na hivi ni shabaha yangu kukufanya leo kuwa mahiri katika kuzungumza mbele ya halaiki. Katika programu yetu ya leo utajifunza mambo makuu manne. Kwanza, utajifunza maana ya mazungumzo mbele ya halaiki, na pili, utajifunza shabaha kuu ya mazungumzo mbele ya halaiki, na tatu, utajifunza mbinu 7 za kushawishi na kukonga nyoyo za wasikilizaji wako uwapo stejini, na hatimaye utajifunza ujuzi uliodharau chuoni ambao unahitajika kazini ama katika ajira na mtaani. Usahau pia kwamba mwisho wa mafunzo haya kuna ofa babu kubwa ambapo nitakupa kama surprise ambayo itakushangaza sana. Na hivi napenda kukuomba uandamane nami mwanzo mpaka mwisho wa mafundisho haya. Naelewa mahali ulipo panaweza kuwa na distraction au mambo mbalimbali yanaweza kuunyang'anya ama kukunyang'anya umakinifu wako na hivyo ukashindwa kufuatilia kwa kina yale ambayo naenda kukushirikisha. Kumbuka kwamba kila neno litakalotoka katika mafundisho haya ni dhahabu, na hivi kama ukikosa walau neno moja tu, unaweza ukakosa somo zima jinsi ambavyo linaenda. Hivi nakusihi sana uwe katika sehemu tulivu, lakini vile hakikisha simu yako kama ina notification ambayo itakuwa inakusumbua, hakikisha una turn off notifications ili uweze kufuatilia kwa umakini katika mafunzo yetu haya ya jinsi ya kuwa mahiri katika mazungumzo mbele ya halaiki. Bila shaka utakuwa unajiuliza kama kweli nafaa na kukidhi kukufundisha haya ninayotaka kukufundisha. Kwanza kabisa ni haki yako kuepuka kupoteza muda. Hauwezi kabisa kupoteza muda wako kwa kusikiliza mafundisho kutoka kwa mtu ambaye hastahili kukufundisha, sembuse walau tu kustahili kukuambia lolote. Zaidi ya miaka 7 sasa nimekuwa nikijifunza na kuishi ujuzi huu muhimu sana wa mazungumzo mbele ya halaiki. Na hivi popote napopata nafasi naona ni vema na haki kuwashirikisha ama kuwaalika vijana wenzangu kuwa wanafunzi pia walitorikia na mazungumzo mbele halaiki. Nimepata bahati kubwa sana ya kufundishwa kwa undani zaidi kuhusu mazungumzo mbele halaiki kutoka kwa mnasihi wangu ama mentor wangu anaitwaye Pravin Wadalka. Pravin Wadalka amefanikiwa kufika robo finali ya mashindano ya mazungumzo mbele ya halaiki duniani yaliyofanyika mwaka 2016 ambapo mshindi alikuwa Darren Tay, raia wa nchini Singapore. Pravin pia amekuwa mzungumzaji wa jukwaa maarufu la mazungumzo mbele ya halaiki liitwalo TEDx zaidi ya mara 10. Najivunia sana kuwa miongoni mwa wanafunzi wa Pravin Wadalka. Pamoja na hayo yote, mimi pia ni mjasiriamali chipukizi inayetapatapa, lakini vile ni mwandishi wa vitabu. Nimeandika kitabu cha mazungumzo mbele ya halaiki, kitabu cha biashara katika spidi ya risasi. Nimeandika pia kitabu cha jinsi ya kuandaa ofa nono, vile vile kitabu cha makala inayobamba. Sasa twende tukaangalie mazungumzo mbele halaiki ni nini. Tunaweza kufasili mazungumzo mbele halaiki kama kitendo cha mzungumzaji kutoa hotuba nzuri inayovutia na inayowashawishi hadhira ili wachukue hatua. Hatua ambayo wanapaswa kuchukua ni ile ambayo ni kadiri ya mzungumzaji anavyotaka wachukue. Lakini vile vile tunaweza tukafasili neno au maneno mazungumzo mbele halaiki kuwa ni mchakato wa kuwasilisha ujumbe ama maudhui moja kwa moja kwa hadhira ili kuwasukuma hadhira hao kuchukua hatua mara moja, hatua ambayo ni kadiri ya mapendekezo ya wewe mzungumzaji. Kumbe basi tutapima umahiri na ufanisi wa mazungumzo mbele ya halaiki kama tu wewe mzungumzaji utafaulu kuwasukuma wasikilizaji wako kuchukua hatua ambayo wanapaswa kuchukua. Na hivi kumbe, shabaha kubwa ya mafunzo ya leo ni kukupatia ujuzi na mbinu mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe kuwa mahiri katika mazungumzo mbele ya halaiki. Mbinu hizo ambazo nitakupatia leo hii zitakufanya kuwa si tu mzungumzaji, bali mzungumzaji mahiri, mzungumzaji mwenye uwezo wa kuwashawishi na kuwa influence hadhira ama wasikilizaji kuchukua hatua ambazo wewe mzungumzaji unataka wazichukue. Shabaha kuu ya mazungumzo mbele ya halaiki ni nini? Shabaha kuu ya mazungumzo mbele ya halaiki ni kusababisha kitu kitokee, ambapo isingalikuwa maneno na ushawishi na hamasa ya mzungumzaji, basi kitu hicho kisingalitokea. Mathalan, mwanaritorikia Demosthenes alipozungumza, hadhira walisema, oh, hakika huyu ni mzungumzaji mahiri. Lakini kwa upande mwingine, mwanaritorikia Alcibiades aliposimama na kuzungumza, hadhira walisema, twende tukusanyike, na wakakusanyika, wakayafuata yale aliyowaambia wayatende. Kazi yako kubwa wewe ukiwa ni mzungumzaji mbele ya halaiki ni kuwashawishi na kuwahamasisha na kuwasukuma wasikilizaji wako wafikiri, waonje, wahisi na hatimaye watende kadiri ya vile unavyotaka watende. Baada ya kumaliza mafunzo haya ya leo, ni hakika yangu kwamba utakuwa na uwezo wa aina ya kiritorikia kama mwanafikara Alcibiades, ambaye yeye baada tu ya kufungua mdomo wake, wafuasi wake waliyatenda yale aliyotaka watende kwa kuungana naye na kuandamana pamoja naye. Utakuwa mhubiri mzuri na mahiri kama tu utaifikia hatua ya waamini wako kuchukua hatua kadiri ya vile unavyotaka wachukue na hatimaye kuongoka. Utakuwa mwanasiasa mzuri na mahiri kama tu utaifikia hatua ya wapiga kura wako kuchukua hatua kadiri ya vile unavyotaka wachukue na hatimaye kukupigia kura. Utakuwa mwana usokonishaji mzuri na mahiri kama tu utaifikia hatua ya watu kuchukua hatua kadiri ya vile unavyotaka wachukue na hatimaye kuwa wateja tarajali. Utakuwa mwana mauzo mzuri na mahiri kama tu utaifikia hatua ya wateja tarajali wako kuchukua hatua kadiri ya vile unavyotaka wachukue na hatimaye kuwa wateja tayari. Utakuwa mzungumzaji mahiri na mzuri mbele ya halaiki kama tu utaifikia hatua ya hadhira wako kuchukua hatua unayotaka wachukue. Habari njema na ya uhakika kwako ni kwamba kuwa mzungumzaji mahiri na mzuri mbele ya halaiki ni ujuzi ambao unaweza kujifunza. Kikubwa cha kuongezea hapa ni kwamba bila shaka yoyote, mazungumzo mbele ya halaiki kwa sasa ni moja ya ujuzi unaolipa sana kama utaamua kujifunza na kuwa mahiri kwayo. Kwa kuamua kwako kujifunza na kuwa mahiri katika mazungumzo mbele ya halaiki, utakuwezesha kugeuza uwezo huo na umahiri huo wa kuzungumza mbele za watu kuwa pesa. Lakini leo hii kazi yangu ni kukusaidia wewe kuwa mahiri, na kadiri tutakavyokuwa tunajifunza, basi tutafikia hatua sasa ya kufundishana jinsi ya kugeuza ujuzi ulioupata na umahiri huo kuwa pesa. Andamana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata mbinu ambazo zitakusaidia kuwa mahiri katika mazungumzo mbele ya halaiki. Ukipewa nafasi ya kuchagua kifo ama kuzungumza mbele za watu, utachagua kifo? Utafiti unaonyesha kwamba watu wanaogopa zaidi kuzungumza mbele za watu kuliko wanavyoogopa kifo. Watu wengi wanaogopa kuzungumza mbele za watu kwa sababu kuu moja: hawajamasta kanuni za mawasiliano, na hasa zaidi kanuni za kuzungumza mbele za watu, na hasa zaidi na zaidi nguzo muhimu sana katika mazungumzo mbele za watu, yaani litorikia. Kwa ujumla wake, litorikia ni somo pana sana. Nitakuwa mwongo nikijinadi kuwa naweza kuelezea kila kitu kuhusu litorikia leo hii, na hivi nitawashirikisha mambo makuu mawili. Mosi, kwa nini ujifunze litorikia? Na pili, mbinu saba za kuwateka na kuwakonga nyoyo wasikilizaji wako wapo stejini ili wachukue hatua unazotaka wachukue. Ritorikia ni nini? Plato, mwanafalsafa huyu, anasema kwamba ritorikia ni ustadi na ufundi wa kuzitawala akili za wasikilizaji ama wasomaji wako ili wamakinike nawe na watende kama vile unavyotaka watende. Na hivi kadiri ya Plato, shabaha kuu ya ritorikia ni kuwasukuma watu kuchukua hatua. Ili watu wachukue hatua, ni shuruti wewe mzungumzaji uzitawale akili za wasikilizaji wako. Swali linaibuka hapa kwamba utawezaje kuzitawala akili za wasikilizaji wako? Jibu: kwa kujua wasikilizaji wako wanapenda nini, lakini vile vile hawapendi nini. Kwa namna gani? Kwa kujifunza saikolojia ya mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu saikolojia ya mwanadamu itakusaidia yafuatayo. Mosi, kufahamu wasikilizaji wako wanataka nini, yaani ndoto zao, mambo wanayoyapenda, sanjari na matamanio na matarajio yao. Lakini pili, kufahamu jinsi wasikilizaji wako wanavyohisi na kuhemka juu ya matamanio, ndoto na matarajio yao. Lakini tatu, itakusaidia kufahamu kwa nini wasikilizaji wako wanaenenda vile wanavyoenenda. Ukiyafahamu mambo hayo kwa undani wake zaidi, ni rahisi sana kuwashawishi na kuwa influence wasikilizaji wako. Leo sitazama sana katika saikolojia, muda hautatosha, patachimbika hapa, na zaidi nitawaharibia umakinifu wenu. Nisingependa kuwa mharibifu kwenu walau kwa saa hii ya mafunzo haya. Sasa najiuliza swali hapa ambalo nawe ungelipenda kuniuliza. Baba wa litorikia ni nani? Shetani. Ndiyo, umeelewa vizuri kuwa baba wa litorikia ni Shetani. Yeye ndiye muasisi wa litorikia na ndiye aliwashawishi Adamu na Eva pale bustanini Eden, hata wakakubali kupuuzia maagizo ya Mungu na hatimaye wakajikuta wametenda dhambi ya awali kabisa ya kukosa utii mbele za Mungu. Lakini shetani huyo huyo alimshawishi Yesu Kristo alipokuwa jangwani kwa siku zile 40. Hata kama Yesu Kristo hakushawishika kutenda kadiri ya shetani, jambo tunaloweza kudhani kwamba shetani alifeli litorikia yake, lakini walau Yesu Kristo aliridhia kuzungumza na kuzunguka zunguka na shetani huku akipiga stori za hoja na mantiki. Kupata tu walau attention ya Yesu Kristo, kwangu mimi ninampa credit kubwa shetani, na hapa bado anaendelea kukidhi kuwa yeye ndiye baba wa litorikia. Je, litorikia ni sanaa na stadi ya uongo? Shetani ni baba wa uongo. Wanalitorikia wote ni waongo? Je, nasi tukijifunza litorikia na kuwa wanalitorikia tutakuwa waongo? Hapana. Wewe na mimi tunapaswa kutumia ustadi wa kushawishi ili kuwashawishi watu kuchukua hatua ambazo zitazaa matunda mema yadumuyo milele. Yaani katika kujenga jamii nzuri inayoheshimu na kuyaishi na kuyashika maadili yake. Lakini pia katika kujinadi sisi wenyewe na kutangaza biashara zetu. Pasipo ujuzi katika litorikia ni vigumu, karibia haiwezekani kabisa kuuza bidhaa ama huduma yako kwa wateja wako. Bila shaka umewahi kusikia wauza njegere au choroko wa kinadi, maji kijiko kimoja tu zinaiva. Hakuna njegere zitaiva kwa kijiko kimoja, lakini anachokifanya muuza njegere ni kupata attention yako kwanza. Na hivi kumbe, moja ya hatua kuu za awali kabisa katika litorikia ni kukamata na kuipata attention ya wasikilizaji wako. Unakumbuka nilipoanza mada hii ya litorikia nilisema ukipewa nafasi ya kuchagua kifo ama kuzungumza mbele za watu, utachagua kifo? Lengo lilikuwa ni kuvuta umakinifu wako kwanza. Na ni kweli Utafiti uliofanyika Marekani mwaka 973 unaonyesha kwamba Wamarekani wengi walihofia zaidi kuzungumza mbele za watu kuliko vile wanavyoweza au wanavyohofia kifo. Na ni stadi ambazo zimerudiwa miaka na miaka, lakini bado hofu hii inalingana lingana hivi. Kwa hiyo kwanza, licha kwamba ni kweli utafiti ulifanyika na matokeo ni ya kweli, lakini data au takwimu hizi ama matokeo haya ya utafiti yanavuta umakinifu wa wasikilizaji. Na ndiyo maana ulishangaa nilipokuuliza kwamba ukipewa nafasi ya kuchagua kifo ama kuzungumza mbele za watu, utachagua kifo? Na hivi ukirejea simulizi la Shetani na Yesu pale jangwani, utabaini yafuatayo. Mosi, Shetani alijua fika kwamba Yesu Kristo ana njaa kwa sababu alikuwa yuko amefunga kwa siku 40. Na hivi shauri la kwamba Yesu alikuwa na njaa ni ambalo halina mjadala. Lakini pili, Shetani alijua kwamba Yesu ana uwezo wa kugeuza karibia kila kitu chochote kuwa mkate au hata kuwa firigisi za bata, kwa sababu Yesu hakuna anachoshindwa. Shetani akavuta umakinifu wa Yesu Kristo kwa kuigusa haja yake kubwa kwa wakati ule, ambayo ilikuwa ni njaa au chakula. Haja ilikuwa ni chakula. Yesu alikuwa na njaa, haja yake ilikuwa ni chakula. Mwenye njaa haja yake kubwa ni chakula, na ndiyo maana anaikubali sana sera ya ubwabwa ya Mheshimiwa Hashim Rungwe wa chama cha Chauma. Mtu mwenye njaa hawezi kuelewa chochote isipokuwa taarifa za msosi. Kuna wimbo mmoja mzuri sana na upenda na unasikitisha, unaimbwa hivi: mtu mwenye njaa ukimpa bunduki ataua watu apate shibe. Mtu mwenye njaa ukimpa bunduki ataua watu apate shibe. Maana yake kumbe inawezekana mtu mwenye njaa ukimpa bunduki ataua watu apate shibe. Kumbe haja ya chakula inaweza ikamwondolea mtu binadamu na utu. Na hivi kama utaweza kugusa haja za wasikilizaji wako, kugusa ndoto za wasikilizaji wako, kuyagusa matamanio ya wasikilizaji wako, kugusa matumaini na matarajio ya wasikilizaji wako, basi utaweza kuvuta umakinifu wa wasikilizaji wako sanjari na kuwafanya watende na waitikie mwito wako na kutenda vile unavyotaka watende. Sasa litorikia ina kazi gani hasa? Ni swali muhimu kujiuliza hili. Mwanafalsafa mashuhuri sana Aristotle Nicomachus aliwahi kusema, fikra hojaji ama fikra tunduizi kazi yake ni kufumbua kweli mbalimbali za ulimwengu, lakini ritorikia kazi yake ni kufafanua na kuwasilisha kweli hizo kwa watu. Bila shaka inaeleweka bayana hapa kwamba kumbe kazi kuu ya ritorikia ni kufafanua na kuwasilisha kweli hizo mbalimbali kwa watu. Je, una kweli zozote ambazo unapaswa kuwasilishwa kwa watu? Ndiyo, unao uzoefu, unayo elimu, unayo mapito ambayo katika maisha yako mambo hayo uliyoyapitia, uzoefu huo uliopitia umekupatia kweli mbalimbali, na kweli hizo unapaswa kuziwasilisha kwa watu. Na sasa ili watu waweze kuzielewa kweli hizo na kupata mang'amuzi juu ya kweli hizo na hatimaye kuchukua hatua ambazo wewe utawaambia watu wako wachukue, ni lazima uwe na ujuzi wa ritorikia. Lakini pia kwa shabaha ya watu hao kuchukua hatua, kama ambavyo nimesema, ni lazima uwe na uwezo wa kushawishi. Uwezo wa kushawishi ndiyo tunaoita ritorikia. Na hivi ushawishi wowote ule utaweza kutimiza malengo yake kama tu wewe unayeshawishi uko vizuri katika ritorikia.
Je, unawezaje sasa kuwa mahiri katika kushawishi na kukonga nyoyo za wasikilizaji wako uwapo stejini? Swali hili linaenda kujibiwa kwa kuziangalia, kuzitafakari, kuzielewa na kuziishi kanuni 7 za kuwateka na kuwakonga nyoyo wasikilizaji wako ili wamakinike nawe, lakini vile vile wachukue hatua kadiri ya vile unavyotaka wachukue. Tunazo kanuni 7. Twende tukaangalie kanuni ya kwanza ambayo itakusaidia kuvuta umakinifu wa wasikilizaji wako wapo stejini, lakini vile vile kukonga nyoyo zao na hatimaye kuwaamuru kwa kupitia ushawishi na ritorikia wasikilizaji wako kuchukua hatua kama vile unavyotaka wachukue. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya wema ni deni. Kanuni ya wema ni deni inasema kwamba ukimfanyia mtu wema, basi mtu huyo hujikuta anasukuma na wajibu wa aidha kukurejesha wema huo au kutenda wema huo kwa mtu mwingine. Ni rahisi mtu huyo uliyemtendea wema kukutendea wema pia. Anaweza kurejesha wema kwa kununua bidhaa ama huduma zako kama malipo yake kwako ya wema wako uliyomtendea, au hata kuwa anafuatilia kwa umakinifu kile unachokisema, na wakati mwingine akawa ndiye chanzo cha kukupigia makofi wapo stejini. Unaweza kuona unapozungumza mbele za watu, mtu mmoja tu anaweza kuanza kupiga makofi, na akishapiga makofi basi utaona watu wengine pia wakafuata pia kukupigia makofi. Je, utatekelezaje kanuni hii? Unaweza kuwatendea wema hadhira ama wasikilizaji wako kwa kuwapatia aidha sehemu ya kitabu chako bure au mafunzo yenye thamani bure na kadhalika. Kwa mfano, mimi leo nakupatia mafunzo haya yenye thamani kubwa sana bure. Mwisho wa programu hii au mwisho wa mafunzo haya nitakuuzia programu yangu ama nitakupatia proposal ya programu yangu ya Miliki Stage. Na hivi nafikiri kwamba itakuwa rahisi sana kwako wewe kununua programu yangu kwa sababu tayari nimeshaonesha upendo wangu kwako, nimeshaonesha wema wangu kwako, na hivi wewe kibinadamu na kisaikolojia utajikuta unawiwa na deni la kunilipa mimi. Na utafanyaje? Utalipa deni hilo hata kama sikulipa katika hali yake halisi, lakini utajikuta unasukuma kulipa kwa kununua programu yangu. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kuitekeleza kanuni hii ya wema ni deni. Lakini kwa namna nyingine naweza kutoa mfano hapa kwamba nimealikwa kuzungumza na wanafunzi wa chuo cha Talanta Institute of Public Speaking juu ya faida na umuhimu wa mazungumzo mbele ya halaiki. Lakini kabla ya kwenda kuzungumza na wanafunzi hawa au wanachuo hawa, nitaprinti sehemu ya kitabu changu cha mazungumzo mbele ya halaiki. Nitachagua ile sura nzuri sana, mathalan ina kurasa 20. Nitaprinti na kuwagawia bure. Kwa hiyo nitaenda pale, nitazungumza, na baada ya kuhitimisha mazungumzo yangu mbele ya halaiki, nitaomba waweze kununua kitabu changu cha mazungumzo mbele ya halaiki. Mathalan kitabu changu kina kurasa zaidi ya 300, lakini nimechukua sura moja yenye kurasa 20, nimeprint na kuwagawia wale wanachuo ama wasikilizaji wangu kwa wakati ule bure kabisa. Kwa hiyo baada ya kuzungumza nao nitasema hivi: nauza kitabu changu cha mazungumzo mbele ya halaiki. Tafadhali sana naomba mniunge mkono kwa kukinunua kitabu hicho. Na kitabu hicho kinapatikana getini. Hapa watu wengi wataweza kununua kitabu kile kwa sababu tu mimi nimeanza kuwaonesha wema kwao kwa kuwapatia sehemu ya kitabu changu, sehemu ya sura nzuri ya kitabu changu bure kabisa. Kwa hiyo kuna namna nyingi unaweza ukazitumia ili uweze kuwakonga nyoyo za wasikilizaji wako wapo stejini kwa kutumia kanuni hii ya kwanza kabisa kati ya kanuni 7 za kuwakonga nyoyo za wasikilizaji wako wapo stejini, kanuni inayoitwa kanuni ya wema ni deni. Sasa twende tukaiangalie kanuni ya pili.
Kanuni ya pili ni kanuni ya commitment na mwendelezo. Binadamu akianza kitu husukumwa na commitment au wajibu wa kutakiwa kuendelea kufanya na kuendelea kutekeleza kitu hicho. Na bila shaka ndio maana dini mbalimbali zinahimiza watu kujiepusha kutenda dhambi, kwa sababu ukishatenda dhambi unawiwa kusukuma kuendelea kuirudia na kuirudia na kuirudia mpaka unafikia hatua unakubuu. Hata kwa wanywaji wa pombe pia huwa wanaanza kunywa taratibu, baadaye wanakuja kuwa walevi. Na hivi unashauriwa kwamba ujiepushe na dhambi, kwa sababu utafika hatua utakuwa umekubuu katika dhambi. Kwa hiyo dhana hii pia ipo katika jinsi ya kukonga nyoyo za wasikilizaji wako kwa kuitumia fursa hii ya tabia ya mwanadamu ya kusukumwa na kuwiwa kuendelea na kitu ambacho amekianza. Unaweza ukaanza kuwaomba watu au wasikilizaji wako wafuate maelekezo madogo madogo wapo stejini, kama vile kama uko online unaweza kusema andika kwenye comment, andika labda neno ndio, sawa, au download kitabu hiki kwenye linki hii hapa, au bonyeza linki hii, au nyosha mikono juu, au piga kelele na kadhalika. Saikolojia ya mwanadamu inatufunulia kwamba watu wanaofuata maelekezo yako madogo wana uwezekano mkubwa wa kuyafuata maelekezo yako makubwa. Kwa mfano, utakuwa umewahi kuwaona hata wasanii wawapo jukwaani ama stejini, huwa wanawaomba mashabiki zao wanyoshe mikono juu, na wakishanyoosha mikono yao juu huwa wanawaambia haya, twende sasa, kushoto kulia, kushoto kulia, na wale mashabiki huwa wanafanya kadiri ya vile msanii anavyofanya. Lakini pia hata wanasiasa wapo jukwaani huwa wanaanza pia kwa slogans zao. Unaweza kukuta wanasema CCM oye, wafuasi wanaitikia oye, lakini wakati mwingine atakuwa anasema sisikii sauti, naomba muongeze. Peoples, watu wanajibu ah! Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyotokea. Kwa hiyo mambo yale madogo madogo ambayo wanayafanya, mwisho wa siku unakuta mtu anampigia kura yule mwanasiasa kwa sababu alimwambia siku hiyo anyoshe mkono, apunge mkono kuonesha jinsi ya hao wanachama walivyo wengi, na yeye akapunga mkono, akaambia apige makofi, akapiga makofi, akaambia kina mama vigelegele, wakapiga vigelegele. Mwisho wa siku anapokuambia nipigie kura, hauoni shida, kwa sababu umeshaanza kuyafuata maelekezo yake madogo madogo, na hivi anapokuomba ufuate maelekezo makubwa unakuwa hauna hofu tena. Nafikiri kwa watu ambao wamewahi kutapeliwa kwenye mitandao ya kijamii, wale jamaa huwa matapeli, huwa wanaitumia hii kanuni. Unaweza kukuta wale matapeli anakutumia message, hello Fred, mimi naitwa Johnson, nafanya kazi ya kusaidia watu pengine kuagiza bidhaa China. Je, ungependa kuagiza bidhaa China? Na je, ni kusevu nani? Ukimjibu tu kwamba okay, ni save Fred, tayari hapo maana yake umeanza kutekeleza maagizo yake madogo madogo, kwamba amekuuliza swali ni kusevu nani. Na hii ndiyo mbinu ambayo shetani aliitumia kabla ya kumwendea Eva. Shetani alipanga mkakati, na alipoenda kwa Eva, kama utakuwa unasoma Biblia yako vizuri, maagizo ya Mungu yalikuwa kwamba msile matunda ya mti wa kati. Yalikuwa bayana kwamba mtakula matunda yote ya bustani isipokuwa matunda ya mti wa kati msile. Na Mungu alitoa adhabu ama repercussion kwamba siku mkila matunda ya mti wa kati mtakufa. Adam na Eva hawakula matunda ya mti wa kati siku zote zile kwa sababu kweli waliogopa kufa. Shetani alipomwingia Eva alimuuliza swali la mchongo. Alimuuliza hivi, hivi ni kweli Mungu amewakataza kula matunda yote ya bustani? Unaliona hili swali? Swali hili unaweza kudhani kwamba shetani hana akili. Hapana. Shetani ama nyoka ambaye anaelezwa wakati ule ndiye alikuwa ni mnyama mwerevu kuliko wote. Kwa hiyo kusema kwamba shetani hakujua maagizo ya Mungu ni kujidanganya. Shetani aliyajua maagizo ya Mungu kindakindaki. Na hivi alijua Mungu alichowakataza Adamu na Eva ni kula matunda ya mti wa kati na si kula matunda yote ya bustani. Yeye anamuuliza Eva, hivi Mungu amewakataza kula matunda yote ya bustanini? Kosa la Eva hapa ilikuwa ni kumjibu shetani. Eva angelimshiti shetani akamkaushia, haya yote yasingetokea. Eva alipofungua mdomo wake na kusema, hapana, kwani wewe ni mwehu? Mungu ametuamuru tule matunda yote ya bustani, isipokuwa ametukataza tusile matunda ya mti wa kati. Eva akajimaliza na kuzidi kueleza kwamba na Mungu amesema tukila tutakufa. Sasa tayari Eva ameshaonesha mwitikio kutoka kwa shetani, kwa sababu shetani alimuuliza swali dogo ambalo shetani alijua ni swali rahisi ambalo Eva ni lazima atalijibu, kwa sababu kwanza shetani amelichonganisha lile swali. Unaonaje swali ikiwa rahisi? Yaani mwalimu wa hesabu amekuja pale mmeanza log form 2. Mwalimu amekuja anakuuliza 2 jumlisha 2 ngapi? Utajibu 4 kwa haraka sana. Yaani utakuwa na ile shobo kwa sababu swali ni rahisi. Kwa hiyo Eva akaingia mkenge wa kumjibu swali shetani, na akasema kwamba Mungu ametupa onyo kabisa kwamba tukila tunda la mti wa kati tutakufa. Shetani akaanza sasa kuingia na kumwambia hamtakufa, na huo mti au matunda hayo mkila mtapata kwanza kuwa na maarifa, kuwa kama Mungu. Lakini yale matunda pia yalikuwa ni mazuri machoni pa Eva, chakula. Kwa hiyo kwa ushawishi huu Eva akaingia mkenge, akala tunda, na baada ya kula tunda akawa balozi, akachukua lile tunda akawa balozi wa shetani, wa maagizo ya shetani, kula lile tunda, lakini vile akampelekea mume wake Adam. Na hivi ndivyo pia wewe ukiweza kushawishi wasikilizaji wako, wasikilizaji wako watakuwa mabalozi wa ujumbe wako wa kwenda kuwafikishia wasikilizaji ama hadhira tarajali wako wengine. Na ndivyo hivyo tunavyofanya. Tuendelee sasa na kanuni ya tatu, kanuni ya ushuhuda. Watu daima hawajiamini katika maamuzi wanayoyachukua kila leo, na hivi daima binadamu tupo katika kutafuta uhakikisho wa maamuzi yetu, wa imani zetu, wa matarajio yetu na matumaini yetu. Na ndio maana watu wanahamahama madhehebu ya dini. Wakimwona mtu huyu anazungumza karibia na matumaini yake, anaenda. Mtu akijiona ni fukara miaka mingi, akimsikia mtu kwamba nyota yako imechukuliwa, imewekwa mashariki, njoo hapa nikuombee usiku kucha ili tuirudishe nyota yako. Mtu huyu ameguswa na manini, matumaini na matarajio yake. Lakini kama kuna watu wanatoa ushuhuda kwamba mimi nilikuwa fukara, nyota yangu ilifichwa mashariki, nikaenda na mchungaji mpaka mashariki, tukazama baharini na kuichukua nyota ikarudi, na leo ni tajiri. Kwa ushuhuda huo mdogo, watu watajaza kanisa. Kwa hiyo kuna nguvu ya ushuhuda, na ndio maana wakati Robert Cialdini alipoleta hizi kanuni, mwanzoni zilikuwa 6, sasa ni 7 za ushawishi, alishutumiwa sana na watu wa sheria kwamba kuna watu wanatumia vibaya hizi mbinu kwa ajili ya utapeli. Kwa hiyo mimi nakusihi uzitumie mbinu hizi kwa nia njema, si ujaze kanisa kwa ajili ya kupata sadaka wakati ukiwadanganya waumini wako, bali ujaze kanisa kwa kuwashawishi watu kuongoka, kuacha dhambi na kutengeneza jamii nzuri inayowajibika na yenye upendo na inayomtambua na kumthamini na kumuishi Mungu na maagizo yake. Na hivi kumbe machaguo yetu ama matendo yetu hasa kutokana na msukumo na maoni ya wengine. Shuhuda kutoka kwa wengine ni kama credibility ya jamii kwako. Mfano wa shuhuda ni kama vile matokeo ya wateja wako, shuhuda ama ushuhuda wa mdomo kutoka kwa wateja wako, idadi ya wafuasi kwenye mitandao yako ya kijamii, idadi kubwa ya comment kwenye post zako, idadi ya wateja ulionayo, mauzo unayoyapata katika biashara yako na kadhalika. Kanuni ya nne, kanuni ya upendo ni deni. Ni rahisi kwako wewe kumwamini na kushawishiwa na mtu ambaye unavutiwa naye na unampenda. Na vivyo hivyo kwa wasikilizaji wako, wapo stejini watashawishiwa nawe kama tu watavutiwa nawe na watakupenda. Endapo utayazungumzia mambo ambayo yanagusa maslahi yao, yanagusa ndoto zao, matarajio yao, matumaini yao, hapo utaweza kukonga nyoyo za wasikilizaji wako. Onesha kuwapenda wasikilizaji wako ama watu unaokutana nao, nao pia wataonesha upendo kwako. Je, unawezaje kuitumia kanuni hii uwapo stejini? Unaweza kufanya hivi: moja, kwa kutaja majina ya watu, na inakusihi sana uwapo stejini, siku unapoenda kutoa hotuba yako mbele ya halaiki, uwe na watu wachache unaowafahamu kwa majina. Uliza mle ndani wakati unaanza, jina lako ni nani? Mtu atakwambia ninaitwa Abdallah. Kwa hiyo unapozungumza unaweza kuuliza swali ukasema, Abdallah, naomba usimame kidogo, hebu tuelezee Abdallah, litorikia ni nini? Shukrani Abdallah, keti. Catherine, unaelewa nini kuhusu ritorikia? Na hivi unapomwita mtu jina, unatengeneza mahusiano na unawafanya wasikilizaji wengine wahisi kwamba oh, huyu bwana ana upendo sana, anamjua Kathleen, kumbe hata mimi anaweza kuwa ananifahamu. Kwa hiyo kanuni ya upendo ni deni, namna unavyoweza kutekeleza, namna mojawapo ni kutaja majina, baadhi ya majina wasikilizaji wako, lakini kuwa makini hapa usije ukakosea jina la mtu. Lakini vile vile unaweza kutekeleza kanuni hii kwa kuwapatia. Tumetoka kuangalia mfano wa zawadi ya sehemu ya kitabu changu ambayo nilikuwa nimewapatia wanafunzi wa kile chuo cha Talanta Institute of Public Speaking, na wao wakanilipa deni la upendo kwa kununua kitabu changu kizima. Kwa hiyo unaweza kuwapatia zawadi mbali za ukaandaa ebook ukawatumia kwenye group la WhatsApp pengine ama kwenye emails zao, wakawa na kile wakawa na ile ebook yao, au unaweza kuwapatia zawadi nyingine yoyote ile. Lakini vivyo unaweza ukatekeleza kanuni hii ya upendo ni deni kwa kujibu comment au maswali yao wakati hotuba ikiwa inaendelea. Sasa ni wasaa murwa wa kuiangazia kanuni ya tano ya kukonga nyoyo za wasikilizaji wako uwapo stejini. Kanuni ya tano ni kanuni ya mamlaka. Binadamu ana tabia ya kumwamini mtu mwenye mamlaka katika nyanja fulani. Mamlaka inaweza kujengwa kwa ujuzi, weledi au professionalism, mafanikio fulani, uzoefu wako, mapito yako na jinsi ulivyoyashinda, idadi ya wafuasi kwenye mitandao ya kijamii, kujiamini kwako, umahiri na usahihi katika kuzungumza mbele za watu, umahiri katika kuandika, lakini vile vile jinsi unavyovaa. Haya yote yanaweza kukupatia mamlaka au credibility. Unapowashawishi wateja wako tarajali ama wasikilizaji, hakikisha unawaonesha mamlaka ulionayo, mamlaka ya kwamba wewe ndiwe unayefiti kutoa suluhisho ambalo msikilizaji wako analitafuta. Wewe ndiwe mwenye mamlaka na mwenye uwezo wa kumtua mzigo wa maumivu msikilizaji wako. Kwa hiyo ni lazima uoneshe namna unavyokidhi. Unawezaje kuonesha namna unavyokidhi? Kwenye programu yetu ya Miliki Stage kuna namna 7 na zaidi ambazo nitakufundisha jinsi ambavyo utazitumia ili kujenga credibility, kwa sababu ukikosa kujenga credibility itakuwa ni ngumu kuaminika, lakini itakuwa ni ngumu kwa wasikilizaji wako kumakinika nawe. Kumbuka, ritorikia kwa yenyewe inazo nguzo tatu muhimu. Nguzo ya kwanza ni ethos. Nguzo ya ethos maana yake ni credibility. Je, unawezaje kujenga credibility ambayo utaaminika mbele ya wasikilizaji wako ili wao waseme kwamba wao, huyu ndiye anayefaa kunifundisha? Na nguzo ya pili ni logos. Ni lazima uwe na maarifa ya kile unachokizungumza mbele za watu. Je, utajijengeaje maarifa ya hicho unachotaka kukizungumza mbele za watu? Kwenye programu ya Miliki Stage utajifunza hayo yote kwa uzuri zaidi. Na nguzo ya tatu ya ritorikia ni pathos, hisia. Unawezaje kuonesha hisia kwa kile unachokizungumza mbele za watu? Utajifunza katika programu yetu ya Miliki Stage kwamba hakuna mtu anayechukua hatua bila hisia. Stadi mbalimbali zinaonyesha kwamba watu wote wa usokonishaji au marketing wanatumia hisia ili kukufanya wewe na mimi tununue chochote tunachotaka kununua. Hebu fikiria ni kitu gani umekinunua wiki moja iliyopita. Je, haukununua kwa msukumo wa hisia? Katika mauzo tunasema kwamba mteja hununua kwa kutumia hisia na baadaye kuhalalisha kile alichokinunua kwa kutumia akili mantiki. Na ndio maana si mara moja ama mara mbili ama mara tatu umewahi kununua kitu na baadaye ukajilaumu kwa nini ulinunua. Ni kwa sababu ya hisia. Na hivi ndivyo inavyotokea hasa ukihudhuria mnada, huwa unanunua kitu kwa hisia. Kwa hiyo mambo haya yote utajifunza vizuri sana katika program babu kubwa ya Miliki Stage. Jinsi ya kujiunga kwenye hiyo program, usiwe na haraka, nitakuelekeza mwanzo mwisho, na ni njia rahisi sana, na programu yenyewe ina gharama rahisi sana. Kwa hiyo unaweza ukajenga mamlaka ama credibility. Kwa mfano, kwa kusema hivi: nina uzoefu katika tasnia ya usokonishaji kwa miaka 10 sasa, na hivi leo nitakufundisha wewe mbinu 7 za kuwa mahiri katika usokonishaji, na hivi kuwageuza watu kuwa wateja tarajari na hatimaye kuwageuza wateja tarajali kuwa wateja tayari. Hapo utakuwa umeonesha credibility yako, utakuwa umeonesha credibility yako kwa kuwaambia wasikilizaji wako kwamba una uzoefu wa miaka 10 katika usokonishaji. Lakini vile angalia mfano huu. Kampuni yetu imepata mauzo ya zaidi ya dola milioni 1 kwa mwaka kwa miaka 3 mfululizo, na hivi tuna uzoefu wa kimkakati wa kukusaidia wewe kufikia targeti kama za kwetu. Patia picha, wewe ni mfanyabiashara, umehudhuria programu hii, na mimi nakuambia hivyo kwamba kampuni yetu imezalisha mauzo ya dola milioni 1 kwa mwaka kwa miaka 3 mfululizo. Maanake hapa nimejijengea credibility kwamba mimi ninaweza kukufundisha wewe jinsi ya kupata milioni 1 dola za Kimarekani kama mauzo katika biashara yako. Kwa hiyo hapa nitakuwa nimejijengea credibility. Na hivi jitafute, ujitengenezee mamlaka fulani hapa duniani. Usijiogope, una kitu. Ukiamua tu dunia itakusapoti. Na hivi kwenye programu yetu ya Miliki Stage nitakuwa nawe bega kwa bega katika kujenga credibility na mamlaka ya kile unachokijua, ya ile taaluma yako, ya professionalism au weledi wako, ama mapito yako ambayo umeyashinda. Kazi yako ni kunieleza kwamba mimi ninataka kuzungumza mbele za watu juu ya ujumbe huu, nami kazi yangu sasa ni kukuambia wewe jinsi gani unaweza kujijengea credibility ili watu wakusikilize, watu waone kwamba unakidhi kuwaambia yale unayowaambia. Kwa mfano, mkufunzi na kocha wangu wa mkakati katika maendeleo ya biashara anaitwa Sida Shirajeska. Kwenye kitabu chake cha You Can Coach, dibaji yake imeandikwa na Brian Tracy. Kwa hiyo huyu bwana alimtafuta Brian Tracy akaandika dibaji ya kitabu chake cha You Can Coach. Maana yake hapa ni kwamba amejihusisha na mamlaka na umaarufu wa Brian Tracy ili umsaidie kujenga credibility na mamlaka katika dhana kwamba kama Brian Tracy amependekeza kitabu cha You Can Coach, basi ni kweli Sida Shirajeska ni mwandishi mahiri. Na hivi kumbe, namna mojawapo tutakuja kuangalia namna nyingi za kujengea mamlaka ama kujengea credibility. Namna mojawapo ni kujiegesha na mamlaka fulani, na ndio maana utaona kama mtu amepiga picha Ikulu, basi akawa anaitumia ile picha kujengea mamlaka kwamba ni mtu aliyewahi kualikwa na rais Ikulu, au kama amewahi kupiga picha na rais ama waziri, basi atazitumia zile picha kujenga credibility kwamba wow, mimi ni mtu mkubwa ama ni mtu muhimu ama ni mtu mwenye akili timamu. Tazama, nimepiga picha na rais au nimepiga picha na waziri. Kwa hiyo hii ni namna ambayo unaweza ukajenga credibility kwa kujiegesha kwa mamlaka ambayo imekuzidi wewe kwa credibility. Na ndicho ambacho nimekifanya mimi wakati ninaanza kujitambulisha. Nimetumia moja ya mbinu hiyo kwamba nimechukua mamlaka ya Bwana Pravin Wadalka ambaye amekuwa mshirika wa mazungumzo mbele ya halaiki katika mashindano ya dunia na amefikia hatua ya robo finali, lakini vile amezungumza kwenye jukwaa kubwa la mazungumzo mbele ya halaiki la TEDx. Maana yake mimi kwa kuwa mwanafunzi wa Pravin Wadalka nimejiegesha mamlaka kwake. Kwa hiyo wewe utaona kwamba wow, kumbe jamaa amefundishwa na Pravin Wadalka, mtu mkubwa katika mazungumzo mbele ya halaiki. Kwa hiyo bila shaka huyu ambaye ananifundisha sasa naye ana uwezo, umahiri na uzuri katika mazungumzo mbele ya halaiki. Kwa hiyo hapo ninakuwa nimejichumia mamlaka na credibility kwa kujiegesha kwa Pravin Wadalka. Unaweza kuelewa zaidi kama utajiunga kwenye programu yetu ya mazungumzo mbele ya halaiki inayoitwa Miliki Stage. Sasa ni wasaa kwenda kuangalia kanuni ya sita ya jinsi ya kuwakonga nyoyo za wasikilizaji wako wapo stejini, ili wasikilizaji wako wachukue hatua kama vile unavyotaka wachukue. Twende. Kanuni ya sita ni kanuni ya uhaba. Kanuni hii inasema kwamba watu huthamini zaidi vitu vinavyoonekana kuwa ni adimu, haba au vichache. Na hivi ni jukumu lako kuonesha kuwa mazungumzo yako yamejaa madini na thamani, na hivi ni muhimu sana kwa watu. Unatakiwa kuamsha hofu ya kukosa ili wasikilizaji wako ama wateja wako tarajali wachukue hatua ya haraka zaidi. Kanuni hii inafaa zaidi katika biashara kuliko kujenga urafiki wa kawaida katika mazungumzo mbele ya halaiki. Na hivi mbinu hii utaitumia zaidi kama utakuwa unauza bidhaa ama huduma yako wakati wa mazungumzo mbele ya halaiki. Kwenye public speaking gigs kuna wakati unapewa shavu la kuzungumza mbele ya halaiki, lakini pia unapewa nafasi kwamba ukishamaliza kuzungumza basi unapewa nafasi ya kuuza programu yako. Kwa hiyo kanuni hii ya sita ya uhaba itafaa zaidi kama utapewa hiyo fursa. Sasa je, unawezaje kuitumia kanuni hii ya uhaba uwapo stejini? Unaweza kutumia maneno kama nachukua wanafunzi 21 tu wa kwanza, au unaweza ukasema punguzo hili la bei ni kwa dakika 15 tu, au makala hii itafutwa baada ya dakika 21. Kwa watu wengi watakuwa wanaisoma na pengine watakuwa wanashare kwa ndugu zao ili nao waweze kuisoma, kwa sababu makala yako umewaambia itafutwa ndani ya dakika 21. Twende tukamalize mjadala wetu kwa kuangazia kanuni ya saba ambayo inaitwa kanuni ya umoja ama unity. Kanuni hii inasema kwamba watu hushawishika kwa urahisi na watu wanaoonyesha ni wamoja na wao. Jitahidi sana kuonesha vitu ambavyo wewe na wasikilizaji wako kwa pamoja mnavithamini.
Onesha ndoto au malengo au matumaini au matarajio ambayo wasikilizaji wako nao wanayafukuzia. Hapa hakikisha unawagusa wasikilizaji wako kwa kuonesha hisia wanayoionyesha pia. Kwa mfano, ukiwa kijana mwenzangu mpambanaji unayeuchukia ufukara, leo nitashirikiana naye kukuonesha mbinu 7 za kuondokana na ufukara. Hapa maana yake kama unazungumza na vijana ambao wameuchoka ufukara na wanaufukuzia utajiri, maana yake hapa umegusa kitu kinaitwa common goal. Kwa hiyo ukiweza kutengeneza common ground ya wewe kuona, kujionesha kwamba uko sawasawa ama uko na ndoto zinazolingana ama ulikuwa na ndoto zinazolingana na wasikilizaji wako na sasa umeshazitimiza na unataka wasikilizaji wako na wazichukue ndoto zao ili ziweze kutimia, hapo utakuwa umeweza kukonga nyoyo za wasikilizaji wako. Bila shaka utakuwa unakumbuka hayati Rais Magufuli jinsi alivyojiita yeye kuwa ni mtoto wa maskini, lakini vile vile kuwa ni rais wa wanyonge. Sasa je, mtu anayeishi Ikulu ni mnyonge? Jibu ni hapana. Analindwa, anakula, analala vizuri. Kwa hiyo katika uhalisia wake, katika mantiki, Rais Magufuli hakuwa mnyonge. Lakini kwa yeye kujiita rais wa wanyonge, maana yake aliwavuta wanyonge ambao ni wengi katika nchi ya Tanzania wamwamini kwamba kumbe tuna rais mnyonge ambaye anatujali wanyonge. Na hivi walikuwa wanamakinika naye kwa kila anachokizungumza na walikuwa tayari kukifuata. Kwa hiyo unaona katika kanuni hii ya umoja, Magufuli rais huyu mstaafu na marehemu hayati alipoitumia mbinu hiyo aliwakamata watu wengi sana. Lakini vile vile imewahi kutokea kwa waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda. Yeye alijiita mtoto wa mkulima na hivi aliwateka wakulima wote Tanzania kwa sababu wao walijiona kuwa ni wazazi wa waziri mkuu. Lakini pia aliwateka watoto wa wakulima kwa sababu watoto hao walijiona kwamba wao kwa kuwa ni watoto wa wakulima na wakulima kwa kuwa ni wazazi wa waziri, maana yake wao walijiona kuwa ni ndugu wa waziri mkuu. Na hivi walikuwa wanampa ushirikiano wote kwa sababu walijiona wao ni wamoja, na hivi wapo kwa ajili ya ndoto, matumaini, matarajio na interest zinazofanana. Na hivi ni kusihi sana kwamba wanasiasa wanajua kuitumia mbinu hii vizuri sana. Usiwaachie wanasiasa wafaidi peke yao. Nawe chukua hatua ili uweze kuikamata mbinu hii, uitumie vizuri ili uweze kuteka, kukonga nyoyo za wasikilizaji wako wapo stejini, na hatimaye kuwafanya wasikilizaji hao kuchukua hatua kama vile ambavyo wewe ungalipenda wao wachukue. Na kitu cha mwisho ambacho napenda kukusie hapa ni kwamba kanuni hizi zote 7 ni kwa mujibu wa mwanasaikolojia anaitwa Robert Cialdini. Kwa hiyo ninakushukuru sana kwa muda wako, na sasa ni wakati ambao ninaenda kukushirikisha ofa babu kubwa ambayo itakusaidia wewe kuwa mahiri katika mazungumzo mbele ya halaiki. Shukrani sana.